Na kwingineko, na Wakenya wana wiki moja tu kuwasilisha hoja zao na kushiriki kikao maalum cha kutoa maoni kuhusu mswada wa ushuru unaolenga kukusanya shilingi bilioni 178 ili kufanikisha bajeti ya sasa.
Na mswada huo wa ushuru tayari umesomwa kwa mara ya kwanza katika bunge la kitaifa kama Seth Olale anavyoarifu.
I know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki.
Wizara ya Fedha sasa inategemea mswada wa ushuru wa mwaka 2024 kudhamini bajeti ya mwaka 2024 2025 kwa shilingi bilioni 178 kufuatia kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kulingana na mapendekezo hayo, wawekezaji raia wa kigeni kama vile kampuni za teksi za mtandaoni za Uber na Bolt sasa zitalazimika kutoa ushuru mpya wa uchumi wa 6%. Mbali na hayo, 10% ya mapato kila mwaka yatatozwa kama ushuru wa faida. Aidha, ushuru mpya wa 16% umependekezwa kwa mawakala wanaotoa huduma za tiketi za ndege. Aidha, ushuru mpya wa kuzuru mbuga za wanyama wa 16% umependekezwa. Hata hivyo, ushuru kwa bidhaa zote zinazohusiana na uboreshaji kilimo kupitia utumizi wa dawa za wadudu na mbolea utaondolewa. Wafanyikazi vilevile watapata afueni kiasi kutokana na ushuru unaotozwa kupitia nyumba za kisasa na bima ya afya ya SHIF. Kwa mfano, mfanyikazi anayelipwa shilingi 50,000 ataweza sasa kuokoa shilingi 525 kupitia mapendekezo hayo. Aidha, kipindi cha msamaha kwa wakiukaji wa kulipa ushuru kimesongeshwa kutoka Juni mwaka huu hadi Juni mwakani. Seth Olale, Runinga ya Citizen.